Na unajua ile jambo tuko naye la muhimu sana ni constitution yetu, ile katiba yetu ya mwaka wa 2010. Hiyo constitution kabisa imepatia wanahabari ruhusa, mandate ya kuonyesha lile lote ambalo linafanyika, kwa sababu tunasema is a transparent government. So hiyo transparency inaonekana through the media. So kuhangaisha wanahabari sio suluhisho, ni kuongeza chumvi kwa kidonda. Na ni vizuri tuangalie, tujue ya kwamba tuache wanahabari wafanye kazi yao, serikali ifanye kazi yake, ili tuweze kuwa na Kenya ambayo tuwe na Kenya ambayo ni moja. Kenya ambayo ni moja. Otherwise mambo ya kuhangaisha wanahabari ni kuongeza chumvi kwa kidonda, ni kuharibu zaidi, kwa sababu yale yatatokea baadaye na information yenye itatoka ambayo sio ambayo ndio correct. Hata saa hizi ukitaka kujua, jana kulikuwa na wale walichoma ile ndege inakuwa pale, inakuwa Uhuru Park, lakini wakasema imechomwa huko ndani ya, unaona, si misinformation, lakini imefanyika kwa sababu media did not cover. The media was not allowed. If the media was allowed to cover, watu wangeona ndani ya uwanja wa ndege hakukuwa na serikali iliweza kumudu na watu hawakuingia ndani, lakini kwa sababu hawakuruhusu watu waingie ndani, watu wanaamini ya kwamba watoto waliingia ndani ya airport. Kwa hivyo misinformation itatokea kwa sababu ya ile jambo la kukataza wanahabari wafanye nini? Wafanye kazi yao.